يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتابه Usul Al-Iman: باب معرفة الله عز وجل والإيمان به. وفيه: وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما أحد أصبر على أذى يسمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم. رواه البخاري.
نعم. هذا الحديث حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. المؤلف رحمه الله متاجه حديثه، وفيه إثبات صفة الصبر لله، وفيه إثبات صفة الصبر لله. الله سبحانه وتعالى ni mwingi wa subra. Sifa ya sabr ya kurubiana na sifa ya hilm, lakini hilm أكمل في المعنى، الحلم أكمل وأزيد في المعنى kuliko الصبر. Na zote sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. ذكر حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أحد أصبر على أذى يسمعه من الله. ما أحد أصبر، hakuna yoyote mwenye subra zaidi ala adhan yasma'uhu, kutokana na udhia wa maneno anayosikia, min Allah, zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maneno ya kumuudhi Allah anasikia sana kutoka kwa viumbe wake binadamu, anasikia mengi yanomuudhi, lakini yeye mwenye kusubiri tu, mwenye kusubiri tu mpaka akimtaka mja anamchukua. Idha adrakahu Allah yubiqu, lakini kwanza yusbir alayki, yusbir fayusbir, fa idha hana waqtuhu akhadhahu Allah, akhadhahu Allah. فهي صفة عظيم من صفات الله أنه شديد الصبر. لذلك من أسماء الله الصبور، الصبور من أسماء الله الصبور. والصبور معناه هو الذي لا يعاجل العصا بالعقوبة. الصبور الذي لا يعاجل العصا بالعقوبة. الصبور يعني mwingi wa sabra, صيغ مبالغة، صيغ مبالغة. صبور يعني فعول, ni mwingi wa subra. Maana yake alladhi la yuajilu al-usa bil-uquba, ni ambaye kwamba haharakishi kumwadhibu asi, namwachia wakati. Kama mtu anafanya anakuachia tu, anafanya, imma utubie au akuchukue. Yubiquhu Allah subhanahu wa ta'ala wal iyadha billah. Hadha min athari sabrihi. Wa illa law kama Allah subhanahu wa ta'ala anapatiliza tu, ukifanya patiliza kabisa, mani yabga? Hakuna hata mmoja angebakia, Hakuna hata kiumbe mmoja angebakia. Wazi? Lakini Allah la yuakhidh pale kwa pale, yu'tik, yumhil fayumhil ويصبر عليك ويحلم عليك mpaka ukizidi sasa mwanadamu utakurudi nyuma. Wala si hana al-ajal yukhudhuhu Allah subhanahu wa ta'ala kama huwa ma'ruf, kama huwa ma'ruf. Qawluhu aliposema hapa ala adhan yasma'u, ala adhan yasma'u, Allah subhanahu wa ta'ala yata'adha min ibadihi. متى؟ إذا حصل منهم موجب الأذى. إذا حصل من العبد موجب الأذى يتأذى الله، يتأذى الله سبحانه. Kama mfano akazungumza maneno ambayo kwamba yale maneno yanasababisha kumuudhi, ataudhika. Au akafanya kitendo, kile kitendo cha sababisha kumuudhi, ataudhika subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo min sifatihi subhanahu wa ta'ala annahu yata'adha an kalam an-nas wa naf'alihim. Watu wakizungumza maneno kumuudhi anaudhika subhanahu wa ta'ala. Watu wakifanya matendo ya kumuudhi anaudhika. Lakini sio kwamba yeye subhanahu wa ta'ala yataadha an dha'f. Lazima mtu azingatie Allah subhanahu wa ta'ala la yataadha an dha'f, annahu la yastati' an yuhlikak au yudrikak, la. هذا من صبره sasa, هذا من صبره عليك ورحمته عليك. Si mwenyewe amesema أنه كتب أن رحمته سبقت غضبه kama hadithi nyuma, rahma yake imeshinda hasira yake, anasubiri. Hiyo tu ndio sababu mpaka sisi tumebakia mpaka sahihi. Lakini wallah la yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba man yabqa. Hakuna hata mtu mmoja angebakia kwenye ardhi lau kama Allah hamsubiri mwenye kumuasi. Akiasa anamchukua, ma yabqa ahad, ma yabqa ahad. فهذا من رحمة الله على عباده أنه يصبر عليهم وعلى أذاهم. Mwanadamu akimuudhi anasubiri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yataadha min kalam an-nas au af'alihim, lakin la yatadharrar, la yatadharrar. ففي فرق بين التضرر والتأذي. Allah subhanahu wa ta'ala anaudhiwa na maneno yetu, sio na matendo, lakini hatuwezi kumdhuru, hatuwezi kumdhuru. Utamuudhi Mola wako, utamdhuru abadan, la tastati'. لذلك الله سبحانه وتعالى يقول ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا. Hiyo kufuru yao wanayofanya usifikiri wanamdhuru Allah, hamtamdhuru kitu. Alladhina yusari'una fil kufr, wasione kwamba hata kila kikufuru yeye ndo Allah atadhurika, abadan, hadhuriki na kufuru yetu, lakini yataadha, kudhika yuudhika, maana hapendi mwanadamu amshirikishe subhanahu wa ta'ala. Wala yarda liibadihi al-kufr, la yarda. Kwa hivyo yuudhika, lakini hiyo ndio ina maana basi sasa yeye kama umemuudhi Mola wako ndio umemdhuru? Abadan, kumdhuru huwezi. Lidhalika fi hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Kwa hivyo sisi hatuwezi kumdhuru Mola wetu japokuwa tumuudhi. Faladhiya la tastalzim al-idrar, ففي فرق بين mamawili, usikoroge هذا شيء وهذا شيء. لا تقول أن من لازم kwamba sisi tumuudhi أنه يلزم من ذلك أنه يتضرر، لا، الضرر في ضعف، والله منزه عن الضعف وعن النقص سبحانه وتعالى. Kwa hivyo kumuudhi tumuudhi Mola wetu, na yeye mwenyewe amesema yuudhika, ama kumdhuru hatuwezi. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال على أذى يسمع، ما هو ضرر. Sasa hakuna hata mmoja anaweza kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, لأنه القوي المتين الشديد, nani atamdhuru? Abadan. Wazi? Kwa hivyo في فرق بين التأذي والتضرر بالنسبة لله سبحانه وتعالى. على أذى يسمعه يعني من الله, kumliko Allah. Hakuna mtu ni mwingi wa kusubiri udhia kama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yahlum wa yasbir. Sio kama kiumbe. Kiumbe ukimgusa tu hivi anarapuka pale pale, لأن الإنسان خلق من عجل, مستعجل في الأمور, متهور, ثم anakwenda anajuta, hata kama atajuta baadaye, lakini kwamba ngoja kwanza nitie hasara kisha baadaye nitajuta, kuna shida. هذا من جهل الإنسان. لكن الله سبحانه وتعالى يحلم ويرحم ويصبر mpaka sasa ikifika kikomo خلاص, kimpatiliza mja wake anampatiliza wala shopoki moja kwa moja. طيب, sasa udhia wenyewe ni maneno gani yanayomuudhi Allah? Asema Mtume sallam, انظروا جور الإنسان مع إحسان الله إليه, والله تستعجب. Kiumbe yani bin Adam ضعيف, خلق من ماء مهين, خلقه الله أصلا لم يكن شيئا مذكورا, فأوجده الله من عدم. Akamleta Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumleta akamneemesha neema zake, riziki, afya, siha, كل شيء. ثم بعد ذلك ما يحسن إلى الله ويسيء إليه. Na anazungumza maneno ya kumuudhi Mola wake na kumkasirisha, na pengine anajua kwamba haya mambo hayafai mimi nifanye. Fayasi Allah wa yu'dhi Allah wa yughdhib Allah, na huko anatumia neema za Allah. Ya laha min ajab, ya laha min rabbin rahim rauf biibadi subhanahu wa ta'ala. Lakini kama mimi binadamu hunitii hunisikizi na changu kitakatika kabisa, sio? Mbona ba huyo bwana wewe simjuaji bwana, endelea, mimi naziwia. Hadha ibn adam, lakini laysa Allah. ولو فعل الله ذلك من يبقى منا؟ Hakuna ahad angekipata neema ya Allah. Lakini shufu Allah subhanahu wa ta'ala yahlum alayk, anta tusi wa huwa yuhsin, anta tusi yuhsin ilayk. Na watumia chake, watumia uhai wake aliokupa Allah, watumia afya yake aliokupa Allah, watumia nguvu zake aliokupa Allah, kila kitu chake wazitumia kumuasi yeye na kumkasirisha, na yeye bado amekuweka haja kuchukua. Allah akbar. Unzuru fadla Allah wa rahmatullah alaina. Huyo ndo sifa za Mola wetu tulionaye sasa. Hadha wa huwa al-khaliq subhanahu wa ta'ala. Ama kiumbe hawezi. Kiumbe akikusubiria basi kidogo shukuru. Wala kwamba nitakubali bwana, kwani mimi ni mnyonge, mimi nina nguvu, ngoja nitakuonesha. هذا أمور الخلق، لكن ليس الله سبحانه وتعالى يتصرف كذلك. نعم، لأنه الكمال المطلق. Na hii ni alama ya ukamilifu wake subhanahu wa ta'ala, kwamba amekamilika, annahu la yastajil fi al-umur, yasbir wa yahlum wa yu'tika mudda, mpaka wewe mwenyewe ukichukuliwa utakiri kwamba mimi nastahili kuchukuliwa sasa, maana nimefanya ya kutosha. Hadha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wasalam, yad'una lahu alwalad. Subhanallah, wanamsingizia Allah mtoto. Wanamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, wanamsingizia mtoto. Wajua kumsingizia Allah mtoto ni kumtusi. Ni kumtusi na kumsifu yeye na upungufu. Kwa sababu binadamu alipokuwa ni mdhaifu, utamkuta kila mmoja atafuta mtoto mbio, anakimbilia kutafuta mtoto. Li'annahu dhaif fayataqawwa bibnihi, yataqawwa biauladihi. Sasa kwa vile sisi ni wadhaifu, utamkuta mtu kama hajapata mtoto hasikii raha, anakwenda mbio, anakwenda mbio, anakwenda mbio. Anakwenda matibabu haya na matibabu haya na anaoa mwanamke huyu, anaoa mwanamke huyu, pengine sema labda huko hata ni huko kwingine. Leo atafuta mtoto tu, subhanallah. Hata kama yule mtoto atakuja kumsumbua, ma fi mushkila, lakini huwa yara alana amekamilika sasa. Alaysa kadhalik? Indahu walad. Limadha? Li'annahu dha'if. يحتاج الأولاد إذا كبر وإذا ضعف، lazima atahitajia watoto.
Amma Allah, uko wapi upungufu kwake wala udhaifu kwake atasema ataka mtoto? Subhana, hadha buhtanun adhim. Ta'ala Allah amma yaqulun uluwan kabira. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataa hayo yote, hana mtoto, hana mke. Ma indahu sahiba wa ma indahu walad. Na wale wanamsingizia Allah haya dhulman, wanafanya hivyo dhulman wa udwanan wa jawran. Allah subhanahu wa ta'ala يقول عن كلام المشركين لما نسبوا له الولد: تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض. Mbingu hizi zinatoka na futur, yani nyufa, nyufa, toka nyufa pasuka. Watanshaqu al-ardh, tetemeka na ikipasuka ardhi. Watakhiru al-jibala, na pasuka majabali. Subhana, hizi zote ni viumbe vitatu vikubwa. Mbingu si ni kubwa, ardhi, jabali, vote ukiviangalia viumbe ni viumbe vikubwa, na vote Allah sema vimepasuka. ايش السبب؟ An da'u lirrahman walada. Allah akbar. Kwa haya maneno yalivyo mazito mpaka yanapasua majabali, yanapasua mbingu, yanapasua ardhi. Mwanadamu anayezungumza hata habari hana. Hata habari anasema Allah msingizia tu mtoto. Bukhari yani wa huwa murtah ma anna السماوات تنشق وتنفطر والأرض كذلك والجبال. ايش السبب؟ أن دعوا للرحمن ولدا. Kukumsingizia Allah na mtoto. Athibitisha, taweza kuthibitisha wapi mtoto wake. انظروا الجهل عند بني آدم. واضح؟ وهذا يدل على جهل النصارى أنهم جهال ما يعرفون الله. Anayemjua Allah sawa sifa zake hawezi kusema Allah na mtoto, hawezi. Maana amekamilika kila upande, anahitaji mtoto kwa nini? Kwa nini anahitaji mtoto? Huwa al-kamalu al-mutlaq inda. Al-kamalu al-mutlaq lillah. كيف يحتاج إلى ولد؟ هذا شك أن هذا جهل للإنسان. وكذلك الصاحبة. الله سبحانه وتعالى aya nyingine vile vile asema mattakhadha Allah min walad, mattakhadha Allah min walad wama kana ma'ahu min ilah abada. Mattakhadha Allah, hana mtoto, hana mtoto. Kwa hivyo yule mwenye kumsingizia Allah mtoto au sahiba au mke, Allah amekataa. Ma indahu zawja, ma indahu zawja, ولم يلد ولم يولد. وقال سبحانه لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. يعني لو أراد الله أن يتخذ زوجة لاتخذ من عنده، كما قال ابن عباس في تفسير الآية، له قال الزوجة، له الزوجة. Sasa Allah sema kama mimi nataka kuoa ningechukua mke huku min ladunna, yani nishuke kwenye ardhi nitafute mke. اللي يقولون عيسى ابن الله، فالله كان يرد عليهم، maana Isa mama yake ni Maryam. Sasa kama Allah sema nyinyi mwanisingizia Isa ni mtoto wangu, sio? Mama yake ni yule. Sasa mimi kama nitaka kuoa ningeoa tu huku juu, kwa nini nishuke kwenye ardhi nitafute mke? Ta'ala Allah amma yaqulun haula ahli al-kufr والزيغ والفساد. Kwa hivyo Allah akawajibu law aradna an nattakhidha lahwa, law ungetaka kuoa mimi kuwa na mke, latakhadhnahu min ladunna, ningeoa huku juu kwenye mbingu, kwa nini nishuke kwenye ardhi nitafute mama au mwanamke? هذا كلامهم وجهلهم، والله سبحانه وتعالى يرد عليهم. Alikuwa akiwarad haula. Kwa hivyo yeye hana sahiba wala zauja wala hana mtoto. Limadha? Li'annahu al-kamil kamalan mutlaqa. Wewe mwanamume waweza kuishi bila mwanamke? Huwezi. Limadha? Li'annaka dhaif. Wataka haja yako ya shahwa kwa yule mwanamke utatafuta. Wataka haja yako ya mtoto kwa yule mwanamke utakwenda kutafuta. Wataka huduma kwa yule mwanamke akuhudumie, akutayarishie vitu vyako, akufulie nguo zako, akufagilie nyumba yako. Alasta kula tahtaji hada? Na ndio maana waoa. Kama umekamilika wewe mbona utafuta mwanamke kuoa? Hadha yadullu ala annahu dha'f. Kwa hivyo kila aliyeoa ni mdhaifu, na kila anayetafuta mtoto ni mdhaifu. Sasa haifai hizi sifa mbili kusifiwa nazo Allah, لأنه كامل كمالا مطلقا، ما يحتاج زوجة ما يحتاج ولد. واضح؟
Wewe haya maneno yanamuudhi sana Allah, na ndio maana Mtume atupa habari hapa. Haya maneno yamuudhi sana Allah subhanahu, lakini anasubiri ya hii safa ya hawa nasara wanaomsingizia subhanahu wa ta'ala. Yad'una lahu alwalad thumma yu'afihim. Allah akbar, yu'afihim, yani Allah subhanahu wa ta'ala haki zao za rububiyya hajawanyima, yu'tihim huquqahum min rububiyyati subhanahu wa ta'ala, لأنه من ربوبية الله علينا أن يرزقنا ويحيينا ويعافينا، يعطينا الصحة العافية و sasa yeye Allah anakufanyia yote, haki zako za rububia yakupa, hakunyimi. Hata kufara sasa wanakula, wanakunwa, wanaafia, wamepewa watoto na Allah, hum kufar, na wanasema Allah na mtoto. Kwa hivyo kule kumuudhi sisi kwetu hakumfanyi yeye subhanahu wa ta'ala akate neema zake kwetu. Subhanahu, karam wajud wa fadlu Allah ala ibadi wa rahmatullah ibadi. Na hii dalili kuonesha Allah hapelekwi na atifa. Allah subhanahu wa ta'ala hapelekwi na atifa. Af'aluhu kulluha sidq wa qist wa adl, ma atifa. Mimi ndo nitapelekwa na hisia, mimi binadamu. Ukinifanya hivi nikiwa mzuri kwako utaniona ni mzuri kwako. Siku hizi fulani bana amenielekea mzuri kwangu. Siku zingine siku hizi bana sitaki hata kumgusa huyu bana. Ziko juu. Lesh, sasa mwanadamu wewe wapelekwa na atifa, hisia inakupeleka. Nitanyima sasa nitatoa nitakapo hadi atifa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, wewe wamuudhi yeye wakupa. Allah akbar. Yeye wamuudhi yeye anakupa. Kwa sababu sisi ni wadhaifu tunafuata hisia. Yeye ni mkamilifu, hapelekwi wala sukumwi na chochote. Atifa wala shay. Lidhalika qamat as-samawati wal ard bil qist wal adl, ma hi bil atifa. Kama ni atifa, man yabqa huna? Angeondosha hata ulimwengu wote pengine. Kwa nasi yudhi. Lakini hayo hayamsukumi Allah subhanahu wa ta'ala kufanya au kutofanya. Yeye mwenyewe anafanya lihikma arada Allah subhanahu wa ta'ala, na kitesa liadlihi subhanahu wa ta'ala. Wazi. Kwa huo ndio Mola wetu na hizi ndio sifa zake alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yuafihim wa yarzuquhum, na anaendelea kuwaruzuku wapate nguvu za kuja kumuasi. Angalia maajabu ya mwanadamu, Yatamatta birizqillah wa yatana'am wa yastarwih nafsahu, yatawassa fi arzaqillah wa ni'amillah, thumma jaza yake nini? Anarudisha maasi kwa Allah na kumuudhi. Maana kuzungumza maneno muudhi Mola wako. Kutamsingiziaje mtoto? Subhanahu wa hadha shirk. Na hii dalili kuonesha anna Allah subhanahu wa ta'ala yataadha min al-mushrikin والشرك يؤذيه ويتأذى من المشركين pia wanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah hawapendi subhanahu wa ta'ala. في هذا الحديث أيضا فيه إثبات عظم صبر الله، فيه إثبات عظم صبر الله. حديث yanathibitisha ukubwa wa sabr ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ala ibadi, ala khataya ibadi, kwa maasi ya waja wake. Anasubiria sana subhanahu. وفيه أيضا صبر الله على مجاهرتهم بالشرك. Kwa sababu haya ni madhambi khasa, mpaka atajwe tena kando kupewa uzito. Yote maasi, lakini shirki laha sha'na akhar, laha sha'na akhar. Shirki ina shani yake kando, maana ni nzito, na udhia wake kwa Allah inamuudhi sana, kwa sababu ni butla, ni buhtan, ni kumbandika Allah sonayo subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana inamuudhi sana maneno ya shirki na maneno ya kufuru subhanahu wa ta'ala. وفيه أيضا أن من أعظم الفرية على الله أن يجعل له الصاحب والولد. من أعظم الفرية على الله، ni katika maneno ya uzushi makubwa mwanadamu atasema ni kumzushia Allah mke na mtoto. Hadha la yujad firya a'zam min dhalik. Ukitaka kujua jambo analochukia sana Allah, Kumbandika ni hilo. Mke na mtoto, maana kumtusi ni kumtukana Mola wako. Bila shaka ni kumtukana Mola wako. Wa haula aljuhal huwa wanaimba, wanamsingizia Allah mtoto, kisha wanaimba, piga makelele akiimba, مثل البهائم, حتى بهيمة الحيوان afanye hivyo. Ama yafal hadha, yaarifuna Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akipotoka huwa chini ya mnyama, duni kabisa. Bal hum adall inhum illa kal an'am, thumma qala bal hum adall, kushinda hata wale bahima al-an'am, wal iyadha billah. Limadha? Bishirk. Mnyama hajui shirki, lakini sisi binadamu ndio tuna tatizo hilo. Fallah Allah, mtu awe na hadhari sana asifanye mambo ambayo kwamba yatamuudhi Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na ukifanya hayo mambo tubia, usidanganywe na subra ya Allah kwako ukasema mimi basi niko sawa, mbona Allah hanipatilizi? Anakusubiria, anakusubiria. Lakini idha akhadhak خلاص waztanahu kupata fursa. وفيه أيضا إثبات صفة السمع لله، إثبات صفة السمع لله. قال يسمع، kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia, ni mwingi wa kusikia. Kadhalika aidan إثبات صفة التأذي لله، أن الله يتأذى مما يفعله بني آدم, kulingana na yeye subhanahu wa ta'ala. Hatujui anaudhika vipi sisi, lakini yaudhika, lakini hatujui yaudhika vipi, yaudhika subhanahu wa ta'ala. فمن صفاته صفة السمع، ومن صفاته صفة التأذي من معاصي بني آدم. Kwa hiyo wewe utakujua wakati gani wamuudhi Mola wako ukimuasi. Ukiniuliza mimi swala sasa, wakati gani binadamu wanamuudhi Mola wake? Ukimuasi. Na maasi yapitana. Ukiniuliza mtu mwanadamu akifanya jambo gani ndo Allah anaudhika sana, nitakwambia shirki, kwa sababu madhambi yenyewe makubwa, idha naudhia wake ni mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hata madhambi madogo yataadha Allah, ma yarda liibadi an ya'suh. Na ndio maana akatuamrisha iman na taa, na akamwekea moto ili azunduke yule asi kwamba kuna na moto. Hadhi kullu lianna Allah la yurid minka hadha. Haipasi wewe mja wake akuumbe mwenyewe, akuruzuku mwenyewe, akupe uhai yeye mwenyewe, na yeye ndo anakulea, akakulea akakulea kutoka kwenye tumbo la mamako mpaka ukawa barobaro mzima. Thumma baada dhalika, sasa wewe una nguvu, mko una akili zaidi, una maarifa zaidi kumliko Mola wako. La shaka anna hadha ainu dhulm wal jahl alladhi wusifa biha al-insan. Rawahu al-Bukhari fi sahihi. Naam.
قال رحمه الله: وله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى إذا أحب عبدا نادى: يا جبريل، إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل. ثم ينادي جبريل في السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ويوضع له القبول في الأرض.
نعم. وهذا حديث عظيم فيه إثبات صفة المحبة لله، وأن الله سبحانه وتعالى يحب ويحب. الله سبحانه وتعالى أبندا na yuwapendwa na waja wake wema, kama fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, النبي صلى الله عليه وسلم لما أرسله إلى خيبر قال: لأعطين الراية غدا رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. Kwa hiyo Allah anapenda na anapendwa na waja wake subhanahu wa ta'ala, kama qala hadha li Ali radhiyallahu anhu. Wal mahabba ni kama tulivyosema, hadhi sifat معنوية في القلب، حقيقية لكن معنوية، ما تحس, si kitu wayaona, si kitu waona, wazi, si kitu waona, ni kitu tufaham. Ukizungumza mimi naelewa kupenda nini, lakini siwezi kuelezea mina الصفات اللي قلنا، واضح، يوجد معناها كاملة في النفس، واضح، ولا يوجد في الخارج إلا مقيدة كما قلنا القاعدة nyuma.
Kwa hivyo ukiniuliza mimi nini maana mahaba, nitakwambia najua. Najua mahaba ni kupenda. Kupenda nini? Siwezi elezea. Wazi? Hadha ni kitu chaeleweka. Fallah subhanahu wa ta'ala min sifati annahu yuhibbu, anapenda waja wake fulani mwenyewe aliyosema anawapenda. Fayuhibbu awliyaa subhanahu wa ta'ala min ibadihi min khalqihi. ذكر حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تبارك وتعالى إذا أحب عبدا نادى. هذا حديث في الحقيقة عظيم جدا. الله سبحانه وتعالى إذا أحب أكمبندا mja wake. إذا ظرفية هنا، إذا هنا ظرفية يعني وقت فلان، ni wakati fulani, si wakati wote. Aliposema idha ahabba maana annahu lam yuhibbahu min qabl dhalik, kabla hapo alikuwa hajampenda. Hadha huwa qala idha ahabba abdan, akimpenda mja fulani, kabla ya hapo alikuwa hajampenda, ndio maana akasema idha. Wazi غير واضح. لذلك أهل السنة wanasema المحبة من الصفات الاختيارية، يعني فعلية لكن اختيارية، سوى فعلية بحت. واضح. المحبة من الصفات الاختيارية kwa sababu hiyo huoni yale mapenzi. Sasa ni sifat ikhtiyariya. Nini maana ikhtiyariya? Yani taqumu bihi idha sha, taqumu bihi idha sha. Akitaka kupenda apenda, akitaka kuchukia yuchukia. Wazi غير واضح. Mja akifanya sababu za kupendwa anampenda, mja akifanya sababu za kuchukiwa anamchukia. Falmahabba min as-sifat al-ikhtiyariyya, na imeitwa ikhtiyariyya. Maana ikhtiyariyya madha? Annaha taqumu bihi bimashi'atihi wa ikhtiyari. Ametaka kupenda akapenda, amekataa kupenda hapendi. Ikhtiyari yake, khiyari yake. Ndio maana inaitwa sifa ikhtiyariyya. Ala sunna ndio ni fi'liya lakini ikhtiyariyya. Adaq ni kusema ikhtiyari japo kuwa ni fi'liya, lakini adaq ni kusema ikhtiyariyya. طيب، وهنا شيء انتبهوا، أهل السنة wanasema ضد أهل البدع. Tofauti yetu na أهل البدع kwenye mahaba ni kwamba أهل السنة والجماعة wanaitakidi kwamba anna al-mahabba صفة محبة الله تتعلق بالحال. بالحال ما هو مآله؟ بالحال. بالحال maana yake nini? Kwamba ikitokea sababu yopenda, sahihi yopenda. Mja hakufanya sababu kupenda, sahihi hampendi. Akirudi akifanya tena atampenda, akirudi akiacha atamchukia, wa hakadha. Yani yataallaq bilhal. Yani kwa hiyo ina maana ni sifa alladhi madha yatajaddad bilhawadith. Haditha ikitokea kupenda anapenda, haditha ya kuchukia ikitokea anachukia. Hadha huwa. Yeye ndio tunasema nini? Ahlus sunna sisi, manhaj salaf as-salih. Amma al-mubtadi'a al-ash'ariyya wal-mu'tazila yaqulun la, sifatu al-mahabba ta'allaq bil-ma'al, mwisho. Anapenda kulingana na mwisho wa kiumbe, anapenda kulingana na mwisho wa kiumbe. Sasa ukisema hivyo itakuwa kuna nini? Kuna maana mfasid hapa ambayo haipasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wao kusema hivyo kwanza? Kwa sababu wao wanaona mahaba ni kitu kimoja, hakigawanyiki. Ni shay yani wahida azalia, kishatokea. Hakuna kwamba kitatokea mara kwa kishatokea, ashaandika, ashapenda, kwisha. Ashapenda, kwisha. Bado ile mapenzi yake yatokee tu. Yaqulun kadha. Yaqulun al-mahabba azal qadiman, na yeye ashaandika mpenda nani katika haja yake, ashamaliza kuandika. Khalas intaha. Kwa hivyo la yatajazza kulingana na haditha. Haditha imetokea kwamba hapa sasa kuna mapenzi, haditha ikitokea hapa hakuna, wa hakadha. Wao hawataki hivyo. Wazi. Sasa wanasema ni qadima, mahabbatullah qadima, na hii ni maana mfasid.
Kwa nini? Kwa sababu tukisema hivyo itakuwa anna Allah yuhibbu al-kuffar fi hali kufrihim wa idha aslamu. Sio? Ndio natija yake. Umeelewa natija yake? Ni kwamba hata ukiwa kafiri, ukiwa Muislamu, yeye akupenda tu. Kwa sababu muhimu ni mwisho. Kwa hivyo mtu amezaliwa kafiri, bado Allah anampenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu yajua huyu mtu atakuja kufa kwenye Uislamu. Kwa hivyo kabla hajasilimu pia yumpenda tu, eh? Kwa sababu mahaba kwa wao inafungamana na mwisho wa mtu, maal. Wazi? Hal hadha sahih? Ama ukifanya na upaswa kupendwa utapendwa, ukifanya na upaswa kuchukiwa utachukiwa. Si ukifanya mazuri utapendwa, ukifanya mabaya utachukiwa. Bas hivyo ndio Ahlus Sunna wanavyosema. Wao hawataki hivyo, wanasema la. Kwa mfano atikum mithala tamuelewe. الصحابي الجليل عمر رضي الله عنه كان في الجاهلية، sio? Na mtume akaomba asilimu yeye ama Abu Jahl, Uislamu upate nguvu kadhalika. Sasa al-mubtadi'a wao wanasema madamu Umar radhiallahu anhu alimalizikia mwisho wake akawa sahaba, akawa mwema, kutoka azalie Allah yompenda. Sasa limadha? Lianna almahabba yataallaq biakhirati maal, mwisho wake alikufa vipi, hiyo ndio muhimu. Huku mwanzo atakawa kafiri hakuna shida, atampenda tu Allah, anaendelea kumpenda madamu mwisho atamalizikia mu'min. Kwa wao wameyafunga mapenzi na mwisho wa maisha ya mtu, sio kwamba kila ukifanya yatajaddad, inakuja mara kwa mara, eh? Sisi tunasema hivyo Ahlus Sunna, tunasema mara kila ukifanya kuna mapenzi. Ukifanya masawa, ukifanya kuchukiwa utachukiwa, hata kama mwisho wako Muislamu au kafiri. Kwa mfano al'an mtu amezaliwa Muislamu, azamana manhaji salaf ni hiyo, mtu anzaliwa Muislamu alafu ameandikiwa mwisho wake atakufa kafiri, murtad, yani atakuwa taratad, atakufa. Sasa Ahlus Sunna tunasema kipindi anafanya mazuri Allah anampenda, halal almahabba lana wujida sababu yake ameleta, na Allah anajua huyo atakuja kurtadi afe kafiri. Sasa inda almubtadi wasema la, madamu mwisho wake yeye ni kafiri, hata akafanya mema gani, hata akawa Muislamu vipi huko, bado atakaishi kwenye chuki za Allah mpaka lana khatima yake nini? Kufuru. Sasa sisi tofauti yetu na wao ni hivyo, umeelewa tofauti? Kwamba mahaba yataallaq bilhal fayatajaddad bilhawadith au yataallaq bilmaal, mwisho wa mtu. Kwa hivyo wao wanaangalia mwisho, uwe mwema huku mwanzo, uwe mbaya, ule mwisho wako ndo utasema. Kama mwisho wako wewe ni mu'min, Allah atakupenda hata ukazaliwa kafiri ukaishi kafiri, bado kidogo ukasilimu, wewe utapendwa tu na Allah. Kama mwisho wako wewe ni kufur, hata ukawa muislamu vipi, ukawa muislamu, ukawa muislamu kikweli, kisha baadaye ukageuka, wewe wapendwa tu. Fadhi qauluhum alfasida. Sisi hatusemi hivyo. Kwa hivyo Allah tukisema hapa idha ahabba, yani ni saa hiyo ukifanya jambo la kupendwa utapendwa, na pale pale ukifanya la kuchukiwa saa hiyo hiyo atakuchukia. Idha qama almujib qamat as-sifa, yani almujab. Idha qamat almujib qama almujab. Ukifanya asbab za kupendwa utapendwa na Allah, ukifanya asbab za kuchukiwa utachukiwa Allah, hata kama mwisho wako mvipi atakujua mwisho wako. Sisi tuangalia saa hii alhal, tuangalie maal, kwa sababu maal ni ghaiba, tujui mtu atamalizika vipi. Anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo inna Allah idha ahabba 'abdan nada, ana nadi, wan nida huwa rafu as-saut bin-nida, yani ni kuinua sauti kumuita mtu. Kwa hivyo Allah yuwaita, ana sifa ya muito, anaita. Allah anaita kwa sauti kubwa, yani Allah anaita kwa sauti kubwa. Al-mubtadi yaqul la, Allah haiti, hana sifa nida. Au yaqulun kama sharia nida bila saut. Eleweka hii itakuwaje nida alafu kuna sauti? Sasa sisi manhaju salaf salih tutasema yunadi bi sautin ali. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya nida, ya kuita, tena anaita kwa sauti ya kusikika kubwa, subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bihi wa bijalalihi. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema wanadainahu min janibi at-tur al-ayman. Nadainahu alimuita Musa, sio? Musa akasikia sauti, ala sauti kabisa ya Allah, tena sauti ya juu. Maana nidaa ni kumuita aliye mbali, sauti ya juu. Na akaenda kwenye turu kuzungumza na Allah. Wanadainahu min janibi at-tur al-ayman wa qarrabnahu najiya.
Fakallamahu Allah, sio? Hadha huwa. Sasa na kwenye hadithi yasema nada idha ahabba abdan nada. Kwa hivyo sifatu nidaa imethubutu kwenye Qur'an na kwenye Sunna. Fallahu yunadi wa yunaji. Na ananongona. Kwa hivyo anazungumza kwa sauti ndogo saa nyingine, na saa nyingine anazungumza kwa sauti kubwa. Subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bihi. Sisi hatujui anafanya kivipi. Allahu a'lam. Lakini yuwazungumza kwa sauti kubwa na yuwazungumza kwa sauti ndogo. Hadha min sifatihi subhanahu wa ta'ala. Ataita ya Jibril, atamuita malaika wake ya Jibril kwa sauti kubwa. Inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibba. Mwambie Jibril, mimi nampenda fulani na wewe Jibril mpende. Kwa sababu Jibril min afdalil malaika. Ndio maana Allah muita yeye kwanza kabla kumuita yote. Asema ya Jibril, hiyo ndo maana nida. Ya Jibril, hiyo ndo nida. Inna Allah yuhibbu fulanan, Allah anampenda fulani katika waja wake. Fa ahibbahu, na wewe mpende. Allah akbar. Ndhuru fadl mithla hadha. Yani fadla mtu anatembea hapa kwenye ardhi, kumbe ni kipenzi cha Allah. Wewe hata pengine hujui. Hujui. Maana Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka alama kwa huyu. Uweza kumuona ukamdharau, kumbe huwa habibullah, yuhibbu Allah. Na wewe ukajiona ndo wapendwa sana. Mithili al-Yahud, يقولها. Lakini kumbe Allah ndo anawachukia. Kwa hiyo wewe tafuta tu sababu za kupendwa na Allah. Hiyo ndo kazi yako. Hukutumwa na tija. Na tija mwache mwenyewe. Yeye ndo ataamua mpende nani, mpende nani, kulingana na amali zako. Ama kuwakatia watu sio wewe, wewe upendwi. La, hiyo si kazi yako. Ma yajuz hadha. Ma yajuz hadha. Naweza kusema hivyo kumbe yeye ndo anapendwa na Allah. Rubba ash'atha aghbar dhi timrain law aqsama ala Allah la barra. Na hana kitu tena, madfu' bil abwab. Kimwona mtu anamdharau yani, kumbe Allah anampenda yule. Subhanallah. Ha? Fallah Allah hafai mtu kudharau. Ma yajuz hadha Allah. Bi ayi wajhi kumdharau mtu ma yajuz. Na huenda yule ana khabi'at amal salih, wewe hata huna hujui, wewe mdharau. Kumbe subhana yule bwana akienda faragha ana mambo ufanya yeye na Mola wake, wewe hujui. Amal salih ameficha, wewe hujui. Fayuhibbuhu Allah. Kwa hivyo wewe omba tu Allah akupende na ufanye sababu, hakuna kumkanushia mtu ambaye kwamba matadiri hala hujui. Fayuhibbuhu Jibril, na Jibril atampenda, maana Mola wake ampenda. Malaika huyu Jibril anapenda anachopenda Mola wake. Kwa hivyo ikiwa Mola wake amesema huyu apendwa na Allah, na Jibril kwanza pia yumpenda. Kisha na yeye Jibril atanadi. Thumma yunadi Jibril fi sama, ataambia malaika wote sasa mbinguni, wote walioko mbinguni. Awaambie jamaa sikizeni, Inna Allah yuhibbu fulanan faahibbuhu. Mola wetu Allah anampenda fulani, ameniambia anampenda fulani. Kwa hivyo na mimi nawaamrisha nyinyi sasa nyote malaika hapa mumpende pia fulani. Na Jibril huwa raisuhum, ndio kiongozi. Akawaambia malaika, na sasa na nyinyi mpendeni. Allah anampenda na mimi Jibril nishampenda, na nyinyi malaika wote mpendeni huyo mtu. Allah amepata mahaba nga aina tatu. Amepata mahabbatullah, thumma mahabbat Jibril khassa wa afdal malaika, ndio maana akakhusiwa, thumma mahabbatul malaika umuman. Allah akbar. Na anatembea kwenye ardhi na wewe humjui, na pengine ukimwona wewe utamdharau. Subhanallah, Lakini indahu khabi'at amal salih, wewe hujui. Kwa sababu mzoe kila mtu akifanya kitu umuone, mimi namuona yule bwana na chochote. Wewe umezoea kuna mtu ana mambo yake siri na Mola wake, mtadiri. Fattaqillah ya ibadallah, wewe hujui. Na utakwenda wewe umshambulie au mdharau useme wewe ana maana. Subhanallah, kumbe huwa ndo ana maana kwa Allah. Idhali angalia zile jeneza mbili zilizopita. La, alipita mtu siku moja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wamekaa. Akauliza, ma ra'yukum fi hadha? Mmonaje bwana aliyopita? Qala hadha rajulun hariyun mithluhu idha khataba yukhtab wa idha sa'ala an yu'ta. Kamsifu huyu mtu bana akiomba msichana anapewa, wema alionao. Akiposa mahali atapewa. Akitaka kitu huyo atapewa. Rajul karim. Mtume akanyamaza. Baada ya madakika chache akapita mwingine.
Akawauliza tena masahaba, ma ra'yukum fi hadha? Qala hadha rajul hariyun idha khataba alla yukhtab wa idha sala alla yu'ta wa idha huyu ni mtu hata akiposa mahali hakuna mtu atampa msichana wake. Mtu kama huyu sasa. Dhahir sio? Wameangalia dhahir. Huyu hataki akiomba kitu apewe, angalia vile alivyo. Basi Mtume sallallahu alayhi akamwambia masahaba, inna hadha, asema anna hadha afdalu min mil'il ard mithl hadha. Allah akbar. Umeona huyu mmoja? Yule wa kwanza wakawa wingi mpaka wakajaza ardhi, wingi wao hawatoshani na mtu mmoja. Allah akbar. Hii hadithi atakaweka kwenye macho yako. Weka kwenye macho yako. Waweza kumuona mtu akasema ana maana wewe, ana maana yote. Kamdharau. Kamtusi, kamdharau. Kamuona huyo hana nguvu, hana chochote. Umnyonge. Huyo atake na mali kiomba kitu apewe huyo. Mnyonge. Subhana. Mtume sallallahu alayhi akamwambia inna hadha afdal min mil'il ard mithl hadha. Tena ardhi ikajaa huyu hatoshani na mmoja. Hadhi awliya Allah. Hawa ndo awliya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu yasalu Allah min fadli wa ya'mal salihan. Hakuna kujikua wala hakuna kujidharau. Hakuna kujikua wala hakuna kudharau. Yote ma ile yatakana. Hadha huwa. ثم قال مش حديثي. ثم قال مش حديثي إن الله يحب فلانا فأحبه فيحبه أهل السماء. الله أكبر. Wale wako juu wote watampenda, yani malaika na Allah. Allah pia yuko juu, wote watampenda huyo mtu. Wayudha'u lahu alqabul fil ardh. Hii ndo natija. Sasa maana yake ikiwa Allah akupenda, Jibril akupenda, malaika wote akupenda, kwa nini usipate kabul hapo? Natija kwamba utapata kabul kwenye ardhi. Na kabul nini? Allah atageuza nyoyo za watu wa ardhi zote pia zikupende. Maana yake ahlu samaa washakupenda, waliobakia si ahlu ardh, Allah atawageuza zile nyoyo zao zote. Na pengine kabla hapo wale watu waweza kukuchukia, wallahi waweza kuwa kukuchukia, hawakutaki kukuchukia. Thumma Allah akageuza mambo, kwa sababu yeye ashakupenda na ahli sama, akageuza wakawa watu wote wanampenda ule mja alladhi kataba Allah lahu alqabul. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا محبته وأن يجعلنا من أوليائه. Manake hadha fadlu Allah azim. Kwa sababu gani? Ukisha kupendwa na walio juu, Allah na malaika zake. Ukisha kupendwa na walio ardhini, nani ataweza kukudhuru? Kuna mtu ataweza kukudhuru? Nani? Walindwa na walio juu na walindwa na walio chini. Allahu akbar. Fayamshi hadha al-abd al-wali baina an-nas wa huwa yamshi fi mahabbati Allah wa fi karami Allah wa fi rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni fadhail adhima. Tujue sisi kwamba naona hii ndo athari ya mtu kusoma kujua sifa za Allah. Kumbe katika sifa za Allah anaweza kupenda mja wake, anapenda. Ukishakujua utapata faida kwamba wacha nikafanye sababu nipendwe na Allah, nipendwe na Jibril na nipendwe na watu wote. Hii ndio faida ya kusoma. Wajua faida ya kusoma nini? Ndio hiyo. Ukishakujua haya, nenda kafanyie kazi. Ufanye sababu za kupendwa, upende. Wallahi hiyo ndio elimu. Elimu si kuhifadhi. Ati umehifadhi elimu bwana. Wana hilo sikia leo, nenda kaitumie. Anta alim. Wewe una ilmu. Lanaka ta'mal. Na ule mwingine aliojaza ilmu hatumii. Shil faida wewe? Wewe ndo alim, wewe unaifanya, wewe ndo alim. Kisheria, wewe ndiye alim kuliko yule ambaye hatumii ilmu yake. Kwa hivyo hichi kichache unachokisoma wewe katumie. Wataka mahabbatullah, wataka kupendwa na Allah na malaika zake na wale ardhini, bas wewe mtii Mola wako. Khalas. Alafu wacha sasa mengine, wacha tu. Wewe shughulika na hayo. Hata nani, hata watu wote wakitaka kukufanyia uadui hawezi. Idha ahabbaka Allah. Kwa sababu min muqtada au min lazim almahabba an-nusra, sio? Allah akikupenda atakunusuru tu, hawezi kukuacha ukaangamia, atakunusuru. Ndio maana natija ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni baadhi ya fawaid wa ahwal za hii hadithi. Min fawaid kwa haraka, min fawaid hadha, baadhi الفوائد هذا الحديث إثبات صفة المحبة لله. Kuthibitisha sifa ya kupenda. Allah anapenda waja wake fulani wanaofanya mambo fulani. Kwa hivyo Allah anapenda waja wake fulani, hapendi kila mtu.
Kuna wengine mushrikun, kuna wengine ni usa. Atapenda wale ambao kwamba wamefanya sababu za kupendwa subhanahu wa ta'ala. وفيه أيضا إثبات صفة النداء وأن الله ينادي. الله ana sifa ya kuita kwa sauti ya juu, ana sifa ya kuita kwa sauti ya juu. وفيه أيضا أن الله يرضى عن العبد في حال إيمانه ويحب العبد في حال إيمانه ويغضب عليه في حال كفره ويغضب عليه في حال عصيانه. هذا هو. Kwa hivyo المحبة يتجدد يتجزأ. محبة sio شيء واحد كما نفسنا مبتدعة. محبة الله يتجزأ يحل في المكان إذا حصل سببه. هذه المحبة، هذه الصفة، ينزل إلى هذا وينزل إلى هذا، inamshukia huyu inamshukia huyu, bora ipate sababu yake ile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikipata sababu zake kwako itakushukia mahabbatullah sifa. Ukifanya sababu ya kupendwa na Allah, Allah atateremsha mahaba yake kwako, atakupenda. Wa hakadha. Sio kama mubtada wasema mahaba ni azalia kadima, inafungamana na mwisho wa mtu, tetegemea mwisho wako. Hadha qaulun batil. وفيه أيضا أن المحبة يتفاضل حسب أعمال العباد. محبة yanapitana. Kuna wale wanapendwa mpaka wanakuwa aulia Allah. Kuna wale anapendwa pindi kile kipindi amefanya wema tu, anapendwa hapo tu. Akitoka msikitini akaenda kufanya mabaya anachukiwa na Allah. Wako wengine ni hao waumini, lakini akiingia msikitini akifanya ibada Allah anampenda, akitoka akafanya maasi Allah anamchukia. Hawa wanapendwa mara wanachukiwa mara, Wanapendwa mara wanachukiwa mara. Wako viumbe aina hiyo. La shaka hao si sawa na wale auliya Allah wanaopendwa saa yote, Si tofauti? Kwa sababu hawa saa yote kwenye ibada. Kwa hiyo watapendwa na Allah kila saa. Na wale ambao mara ibada mara maasi, mara ibada mara maasi, wale watapendwa kipindi wakiwa kwenye ibada na Allah, na atawachukia kipindi wakiwa wanaasi. Kwa hiyo huwezi kuniambia mahaba ya huyu na mahaba ya huyu sawa sawa, Yakhtalif. Kwa hivyo almahabba yatafadhal, mapenzi yapitana. Allah anampenda huyu sana, huyu katikati, huyu kidogo, hasaba amali zako, hasaba ya amali zako. Wafihi aidan anna almalaikata yuhibbuna ma yuhibbu Allah. Malaika wanapenda anachopenda Mola wao, wa huwa Allah. Kwa hivyo wewe ukipenda tu na Allah, automatic pia na malaika anakupenda. Lianna almalaika tuhibbu ma ahabba Allah. Malaika wanapenda na wayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. وفيه أيضا أن الله إذا أحب عبدا أحبه أهل السماء وأحبه أهل الأرض. Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja atawafanya walio juu wote katika malaika wampende, na atawafanya walio chini katika viumbe wote pia wampende. هذا هو. فيكتب له القبول في الأرض. وهي فائدة مش أن الله يكتب له القبول، أن الناس يحبونه يسمعون له، watu wanampenda, utakuta watu wanampenda, wanamsikiza, wanamtii yule mtu mpaka washangaa wasema, ah, huyu mbona anasikizwa sana, akisema anasikiwa. Haujui ana siri gani ya amali zake na Allah. Wewe washangazwa na yeye, wajua taabu anayopata, wajua ibada anazopitia pengine wewe hujui. Hata kama mambo rahisi rahisi itakufikie, la, lazim tudhahi, udhahi, ujisumbue, ufanye ibada, ujinyime maasi mpaka Allah kupende. Sasa Allah akishakupenda khalas, sasa mambo inakuwa sahali. Wayaktubu laka alqabul fil ardh. Ukizungumza tu watu wanakusikiza. Kabul, pata kabul. Ukiamrisha amri inafuata, ukikataza amri na katazo linawachwa. Ukisema wasikiwa. Alafu nyoyo za watu zampenda ule mja. Allah hadha fadlullah ala ibadihi. Kwa hizi hadithi, wa hadha huwa mukhtasar alfawaid الموجودة في هذا الحديث. نكتفي بهذا القدر، تقوم hapa إن شاء الله تعالى.